Aliyebakia mpaka sasa hizi ni Aziz Ki peke yake ambaye ataingia kesho asubuhi, na baada ya hapo tutakuwa tumekamilika. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, kuongezeka kwa siku moja kutatuongezea kitu cha ziada, kwa maana ya kutupa muda zaidi wa kuweza kujiandaa na kuifanya timu kuwa pamoja baada ya kuwa haikuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumekamilika na tunaamini tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kujiandaa na kufanya kitu ambacho wananchi wanakisubiria. Unapokuwa kwenye familia ya football lazima uwe fit. Uwe fit kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako vizuri, kwa sababu nature ya sehemu ambayo tunafanya kazi lazima uwe na mazoezi kidogo kwa ajili ya kuweza kuonyesha mifano wakati mwingine na kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa fit kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa na sisi tunalifurahia. Kikubwa ni kuweza kufurahia kurejea sehemu ambayo tumekuwa tukifanya vizuri na sehemu ambayo tumekuwa tukienjoy kucheza soka safi. Nadhani wananchi wamekuwa na kiu kubwa ya kuiona timu yao ikiwa inacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo ya ligi kwa msimu huu, kitu ambacho hakijatokea. Mchezo dhidi ya Azam unaenda kuwa mchezo wa kwanza. Kwa hiyo excitement ambayo wamekuwa nayo hatimaye imeenda kukatwa na inaenda kukatwa kwenye mchezo mkubwa muhimu dhidi ya Azam FC siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 10. Kama ambavyo unazungumza kweli, msimu uliopita nadhani michezo yote miwili ambayo tulicheza dhidi ya Azam, mchezo wa kwanza sare ya magoli 2-2, mchezo wa pili ushindi wa 3-2. Michezo yote ikichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni moja ya michezo bora kabisa ya msimu uliopita, na yes, tumeshacheza nao msimu huu. Tumeweza kushinda pale Tanga 2-0, lakini tunapoenda kwenye mchezo huu unaenda kuwa mchezo mwingine tofauti kabisa, tofauti kabisa na michezo ambayo tulicheza msimu uliopita, mchezo ambao tumeshacheza msimu huu kwenye ngao ya jamii, na hadi sasa hivi unaona ni watu ambao wako juu ya msimamo kwetu kwa tofauti ya alama moja. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi. Azam wana timu bora na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini na sisi tuna timu bora pia, tuna technical bench bora, tuna mashabiki ambao ni bora. So kila kitu kinaegemea upande wetu kuweza kupata matokeo, lakini tukiwa tunaenda kwa kuwapa heshima wale ambao tunaenda kucheza nao. Kila kitu kinaendelea vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandaa kikosi bora, mbinu bora ambazo zitaenda kutupa ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Azam. Na kuanzia sasa hivi, kuanzia siku ya leo, timu itakuwa kambini mpaka siku ya mchezo, na lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kujiandaa vizuri na mchezo husika, hasa ikizingatiwa timu haijawa pamoja kwa muda mrefu kutokana na baadhi ya wachezaji takriban nusu ya kikosi kwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kwenye wiki ya FIFA kwenye mwezi wa 10. So imekuwa tumepata siku moja ya ziada ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya training nzuri na kikosi kikiwa kamili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekidhamiria kwenda kukipata kwenye mchezo husika kinaandaliwa vizuri au kinapikwa vizuri hapa. Kwa hiyo kwa siku hizi itakuwa ni wasawa kocha Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba anachanga karata zake vizuri, kuandaa mbinu zake vizuri pamoja na technical bench yake kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchanyato mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa wananchi furaha siku ya Jumatatu. Vituo vimetangazwa kama ambavyo tumeweza kuvipata kutoka kwenye vyanzo vyetu. Tunawahitaji wananchi waweze kujitokeza kwa wingi sana. Wananchi wamekuwa watu wa kwanza ambao wamekuwa nyuma ya mafanikio ya klabu yao. Tafadhali mwananchi, hakikisha unapata tiketi yako, uje kwa Mkapa kuja kutupa support, na tunaamini yale ambayo umeshafanya kwa msimu mzima ndani na mipaka ya Tanzania yataendelea siku hii muhimu ambayo tunakuhitaji. Hakikisha unapata tiketi yako, njoo kwa Mkapa, njoo sehemu uliyoimisi, njoo upate burudani.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya, ukifika tu mnara wa askari ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.